Viongozi na wanamichezo, kabla ya kuzungumzia kilichotukusanya hapa leo, ningependa kuzungumza jambo moja. Mtakumbuka kwamba hivi karibuni nilifanya mabadiliko kama ilivyosemwa hapa ya wizara, baina ya Wizara ya Habari na wizara yetu hii. Lakini nilifanya hivyo kuitoa habari kuipeleka kule inakohusika zaidi, ili viongozi wa wizara hii wajielekeze zaidi kwenye sanaa, michezo na utamaduni wetu. Na kwa ratiba au maneno niliyoyasikia kwa katibu mkuu na waziri, nadhani wizara itajielekeza hivyo. Nipende kumpongeza waziri wa sanaa na michezo pamoja na naibu wake kwa kuendelea kupata imani kunisaidia katika jukumu hili kubwa. Najua katika kipindi hiki cha mpito mlipokuwa hamjijui, roho zilikuwa juu juu, lakini juzi mmepata ithibati ya kuendelea kufanya kazi hii, nami nawataka mkachape kazi. Ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 pamoja na mambo mengine inatuelekeza kwamba sekta za utamaduni, sanaa na michezo zipewe kipaumbele kwa sababu ndizo sekta zinazoleta ajira kwa vijana wetu pamoja na sekta zingine, lakini hii nayo ni sekta muhimu kwa ajira. Hivyo tambueni kwamba nitawapima kupitia kipimo hiki. Lakini kipimo hiki sio cha kwenu peke yenu, bali hata watendaji na wakurugenzi. Jinsi mtakavyoweza kuzipandisha timu, kukuza michezo, ndivyo jinsi nitakavyojua kwamba mnafanya kazi zenu vizuri. Niseme hapa kwamba wizara hii, kila ninayemtizama kuanzia waziri, naibu na wote wote ni vijana. Vijana mna mambo mawili. Kwa ujana wenu na nguvu zenu, aidha mtakwenda kugombana au mtakwenda kufanya kazi kubwa sana. Sasa nataka mkafanye kazi kubwa sana na sio kwenda kugombana na kulumbana. Nyote ni Watanzania, lengo ni moja, kujenga tasnia hii ndani ya nchi yetu. Ishara njema zimejitokeza, nendeni kafanyeni kazi. Na yajayo yanafurahisha, mazuri zaidi, mazuri zaidi yatajitokeza kwa nchi yetu hii. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Ndugu zangu viongozi na wanamichezo, baada ya kuzungumzia mabadiliko ya muundo wa wizara, sasa tuje kwenye kitovu cha shughuli yetu ya leo. Nichukue fursa hii kuwapongeza Twiga Stars.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.